Karibuni watu wa Mungu katika ibada hii ya asubuhi ya nyumba kwa nyumba, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tumsifu Mungu. Wimbo namba 214. Wimbo namba 214 fungu moja. Wimbo namba 214 fungu moja, tokea nuru ya mchana. Wimbo namba 214, tokea nuru ya mchana. Tokea nuru ya mchana, uamshe mwili na roho kwa mwanga wako mzuri. Tokea nuru ya roho, niimbe wimbo wa sifa wa kumshukuru Mungu. Mwimbieni kwa furaha mwenye enzi alindaye na kuwabariki watu. Tusimame. Utaratibu wa sala hii asubuhi nyumba kwa nyumba ni ukurasa wa 468, vitabu vikubwa, vitabu vidogo, ukurasa wa 350. 468, vitabu vikubwa, vitabu vidogo ni ukurasa wa 350. Bwana unifumbue midomo yangu na kinywa changu kitanena sifa zako. Bwana unikumbushe kwa neema yako, unijilie kwa wokovu wako. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama ilivyokuwa mwanzo na iwe sasa na siku zote na hata milele na milele. Amen. Haleluya. Njoni tumwimbie Bwana, tumfanyie shangwe mwamba wa wokovu wetu. Tuje mbele zake kwa shukrani, tumfanyie shangwe kwa zaburi. Njoni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba. Tukae watu wa Mungu. Tumsifu Mungu. Wimbo namba 217 fungu moja, tukijiandaa kusikia ujumbe wa neno la Mungu. 217, Yesu Mesia, tukijiandaa kusikia ujumbe wa neno la Mungu. E Yesu Mesia, usiku umekwisha, mwanga wa huruma wanizunguka tena, vyote vimeamka vya kusifu wewe, hata mimi uza.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae na sote tunaposikiliza tafakari ya ujumbe wa neno la Mungu. Maneno ya Mungu yatakayotuongoza kwenye tafakari ni Yohana mlango wa 6 mstari wa 44 mpaka 44.
Yohana mlango wa 6 mstari wa 44 mpaka 46. Yohana mlango wa 6 mstari wa 44 mpaka 46. Maneno ya Mungu yanasema, hakuna mtu awezaye kuja kwangu asipovutwa na Baba aliyenipeleka, nami nitamfufua siku ya mwisho. Imeandikwa katika manabii, na wote watakuwa wamefundishwa na Mungu. Basi kila asikiaye na kujifunza kwa Baba huja kwangu. Si kwamba mtu amemwona Baba, ila yeye atokaye kwa Mungu, huyo ndiye aliyemwona Baba. Amen. Tunaongozwa na kichwa kinachosema Roho Mtakatifu msaada wetu. Roho Mtakatifu msaada wetu. Lakini pia tunaongozwa tena na kichwa kinachosema kuenea kwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu huwa na tabia ya kuenea ndani ya maisha ya mwanadamu au ndani ya moyo wa mwanadamu. Lakini pia huyu Roho Mtakatifu ndani yake ana uweza wa kimungu. Ndani ya Roho Mtakatifu kuna uweza wa kimungu unayoweza kukuunganisha na kupokea mahitaji mbalimbali ambayo unahitaji katika maisha yako. Roho Mtakatifu ni nini? Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya Mungu. Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo unapokuwa na Roho Mtakatifu ndani yako, ndani yako kunakuwa na Mungu halisi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni Mungu halisi mwenyewe. Pia Roho Mtakatifu ni msaidizi kwa kanisa. Roho Mtakatifu amepewa kazi ya kulisaidia kanisa. Kanisa ambalo ninalizungumzia asubuhi ya leo ni moyo wa mwanadamu. Roho Mtakatifu amepewa kazi ya kusaidia kanisa ambalo ni moyo wa mwanadamu. Bila Roho Mtakatifu hatuwezi kufika kwenye kusudi la Mungu. Kwa hiyo kazi ya Roho Mtakatifu ni kulisaidia kanisa na kuwasaidia wale waliomwamini, wale ambao wamekubali Kristo awe Bwana na Mwokozi wao, wale ambao wameanza maisha ya safari ya kwenda mbinguni. Kwa hiyo Roho Mtakatifu kazi yake ni kwa ajili ya kutusaidia. Roho Mtakatifu pia ni msaidizi, hutusaidia na kutukumbusha kwa habari ya dhambi na hukumu. Kazi ya Roho Mtakatifu pia ni kutukumbusha kwa habari ya dhambi na hukumu. Ukiangalia kwenye Yohana 16 mstari wa 8, Yohana 16 mstari wa 8, maneno ya Mungu yanasema hivi: naye akisha kuja huyo atauhakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Kwa hiyo kazi ya Roho Mtakatifu pia ni kushuhudia maisha yetu, mioyo yetu, nafsi zetu kwa habari ya dhambi. Na ndio maana tunapokosea huwa kuna sauti inaongea na sisi. Hiyo sauti mara nyingi inakuwa ni sauti ya Roho Mtakatifu. Kazi yake ni kutushuhudia kwa habari ya maisha yetu tunapokosea kwa habari ya dhambi, lakini pia kwa habari ya hukumu kwa ulimwengu huu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana kwenye maisha yetu. Ukiona ndani ya moyo wako unakosa kushuhudiwa na Roho Mtakatifu unapokosea, jua ya kwamba umeshaachana na huyu Roho Mtakatifu, kwa sababu yeye akiwepo ndani yako anakushuhudia kwa habari ya dhambi, anaugua ndani yako kwa habari ya dhambi, na unapokosea anakusemesha ili uweze kupata nafasi ya kutafakari na kwenda kwenye toba. Kwa hiyo ni muhimu sana Roho Mtakatifu kwenye maisha yetu, kwa sababu bila yeye hatuwezi. Bila neema ya Roho Mtakatifu kwenye maisha yetu hatuwezi. Ndio maana kuna maeneo mengine tunafika mahali tunashindwa kumuona Mungu kwa kiwango kikubwa, kwa sababu Roho Mtakatifu hajapata nafasi sawa sawa kwenye maisha yetu. Kwa hiyo ni muhimu sana ndani ya moyo wako asubuhi ya leo, tamani kumpa Roho Mtakatifu nafasi, tamani kutembea na Roho Mtakatifu, tamani Roho Mtakatifu akusaidie, tamani Roho Mtakatifu akufundishe. Utamuona kwenye maisha yako kwa viwango vikubwa akikusaidia katika maisha haya ya safari ya imani ya kwenda mbinguni. Lakini pia Roho Mtakatifu huwa anaugua tunapotenda dhambi, lakini pia Roho Mtakatifu anatushuhudia kuwa sisi ni watoto wa Mungu. Roho Mtakatifu huwa anatushuhudia kwamba sisi ni wana wa Mungu. Maadamu tunaishi duniani, lakini ndani yetu Roho Mtakatifu anatushuhudia kwamba sisi ni wana wa Mungu. Ndiyo kazi ya Roho Mtakatifu, anatusemesha, anazungumza na sisi kutuambia kwamba sisi ni wana wa Mungu. Ndani yetu tunaye Mungu ambaye ni Baba.
Kwa hiyo hiyo pia ni kazi ya Roho Mtakatifu. Ukiangalia kwenye ile Warumi 8 mstari wa 16 utaona namna ambavyo neno linasema juu ya Roho Mtakatifu anavyotushuhudia kwamba sisi ni wana wa Mungu. Warumi 8 mstari wa 16, maneno ya Mungu yanasema hivi: Roho mwenyewe hutushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi, Roho mwenyewe hutushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu huwa anatushuhudia kwamba sisi ni watoto wa Mungu. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kutushuhudia, kutuhakikishia kwamba sisi ni watoto wa Mungu. Kwa hiyo unayo neema ya kumkaribisha Roho Mtakatifu kwenye maisha yako. Unayo neema ya kumpa Roho Mtakatifu nafasi ili atembee na wewe, atumike na wewe, aishi na wewe. Ukimpa nafasi kwa kiwango kikubwa, ndivyo ambavyo na yeye anajifunua kwako kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo hebu Mungu akusaidie, tamani kutembea na Roho Mtakatifu, kwa sababu maisha nje ya Roho Mtakatifu hatuwezi kumpendeza Mungu. Tukiishi ndani ya Roho Mtakatifu tunaweza kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maneno ambayo tumeyasoma tena kwenye Yohana ile 6:44 hadi 46, ukisoma ule mlango mzima ni habari ya Yesu alipokuwa anatembea juu ya maji. Lakini ukianzia mstari wa 41 ni habari ya manunguniko ya Wayahudi walikuwa wakinungunika. Na Yesu aliposikia akaamua kuwafundisha na kuwaonya juu ya habari ya manunguniko. Yesu anajibu, anawaambia, Yesu anazungumza nao, anawaambia, wawezaje kuja kwangu pasipo kuvutwa na Baba? Anawaambia habari ya kuvutwa na Baba ili waweze kwenda kwake. Anawaambia habari ya kumjua Mungu zaidi ili waweze kutoka kwenye hilo eneo la dhambi ya kunungunika. Anawaambia habari ya kukaa vizuri na huyu Mungu ili maisha yao yawe ni maisha ya amani, kwa sababu wanaponungunika maisha yao yanapoteza amani. Wanaponungunika wanapoteza kusudi la Mungu. Kwa hiyo Yesu anajaribu kuwaambia kuanzia mstari wa 44 mpaka 46 kwamba wanatakiwa wavutwe na Baba ili waweze kumjua yeye. Kwa hiyo ni muhimu sana ndani ya maisha yetu Mungu apate nafasi katikati yetu, Mungu apate nafasi kwenye mioyo yetu, ili tuweze kuvutwa na yeye na tuweze kumjua Baba ambaye ni Mungu. Pia anaendelea kusisitiza kwamba ukimjua Baba umemjua Yesu Kristo. Kwa hiyo kuna neema, ukimjua Yesu Kristo umemjua Baba, kwa sababu hao wanafanya kazi pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Anaendelea kusema juu ya manabii walioandika ya kuwa wote watafundishwa na Mungu, lakini kila atakayefundishwa na Mungu atakuja kwangu. Anazungumza pia habari ya kufundishwa ndani ya maisha yetu. Tamani kufundishwa na Mungu, tamani kufundishwa na Roho Mtakatifu, kwa sababu kazi nyingine ya Roho Mtakatifu ni kutufundisha na kutuonyesha njia tutakayoendea. Roho Mtakatifu pia ni mwalimu. Kwa hiyo hebu tamani ndani ya moyo wako Roho Mtakatifu akufundishe. Tamani ndani ya moyo wako huyu Yesu Kristo aliye hai akufundishe. Na ukifundishwa na Yesu utaona namna ambavyo neema ya Mungu inatembea nawe katika safari ya maisha haya ya kwenda mbinguni. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anatuhitaji kwenye maisha haya. Asubuhi ya leo tamani kufundishwa na Roho Mtakatifu ndani ya maisha yako. Fundishwa kwenye maisha ya kiroho, fundishwa kwenye maisha ya kimwili, fundishwa kwenye mapito, fundishwa kwenye furaha. Roho Mtakatifu yuko tayari nyakati zote kutufundisha. Kwa hiyo mpe nafasi Roho Mtakatifu ili pia aweze kukufundisha asubuhi ya leo. Pia mtumie Roho Mtakatifu kuomba. Biblia inatuambia tunaye Roho Mtakatifu anayetusaidia kuomba kwa kuugua kunakoshindwa kutamkika. Mara nyingine ndani yako unatamani kuomba lakini nguvu ya kuomba haimo. Unatamani kuomba lakini ile kiu ya kuomba haipo. Mwalike Roho Mtakatifu akusaidie kuomba. Mwalike Roho Mtakatifu akufundishe kuomba, kwa sababu yeye amepewa kazi pia ya kutufundisha kuomba. Na tukiomba katika Roho Mtakatifu tutaomba ndani ya mapenzi ya Mungu. Hatutaomba maombi ambayo yatakuwa nje ya kusudi la Bwana. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akufundishe juu ya kuomba. Mwalike Roho Mtakatifu ndani ya familia yako. Mwalike Roho Mtakatifu kwa watoto wako. Mwalike Roho Mtakatifu kwenye eneo ambalo unaishi. Mwalike Roho Mtakatifu kwenye biashara zako. Mwalike Roho Mtakatifu ofisini kwako. Mwalike Roho Mtakatifu kwenye huduma ambayo Mungu ameiachilia ndani yako. Ukimwalika Roho Mtakatifu utaona namna ambavyo anatembea na wewe, anakusaidia na anakuimarisha katika utumishi huo. Kwa Kwa hiyo tunayo nafasi na neema ambayo tumepewa ya kumpa Roho Mtakatifu nafasi katikati ya maisha yetu na kumwalika kwenye familia zetu. Mungu Roho Mtakatifu atusaidie asubuhi ya leo. Ndani yako uwe na muda wa kumwambia Roho Mtakatifu ninakutamani. Kwa sababu mara nyingine Roho Mtakatifu huwa anapungua kutokana na mazingira tunayopitia, maisha tunayoishi, misukosuko tunayokutana nayo. Lakini Roho Mtakatifu pia huwa ana nafasi pia tena ukimuita ya kuja ndani yako na kuendelea kukusaidia. Roho Mtakatifu huwa anajaa ndani yetu anapopungua. Kwa hiyo unaweza kumwambia Roho Mtakatifu, nakuhitaji ujae ndani yangu kwa kiwango ambacho nitaweza kupita kwenye hili jaribu, kwa kiwango ambacho nitaweza kukuona kwenye maisha yangu. Tutamani sana ndani yetu Roho Mtakatifu atusaidie asubuhi ya leo. Mungu Roho Mtakatifu aendelee kusema nasi kwa neno hili la uzima ambalo Mungu ametupa neema ya kutafakari kwenye ibada hii ya asubuhi. Amen. Tuombe. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu. Asante kwa Roho Mtakatifu ambaye umetupa neema ya kuwa naye katika maisha yetu haya. Mungu tusaidie ndani yetu tuwe na kiu ya kumtamani Roho Mtakatifu, tuwe na kiu ya kuishi naye. Asubuhi ya leo tunamhitaji Roho Mtakatifu kwenye maisha yetu, tunamhitaji kwenye mioyo yetu. Atusaidie kutembea katika kusudi lako, lakini atusaidie kwa habari ya toba, atusaidie kwa habari ya kuomba, atusaidie kwa habari ya kuimarisha imani zetu. Asante Mungu Roho Mtakatifu kwa sababu wewe ni mwaminifu, hutatuacha hata ukamilifu wa dahari. Katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru, amen.
Amen. Tusimame watu wa Mungu, tushirikiane sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitie majaribuni, bali utuokoe na mwovu. Kwa kuwa ufalme wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen. Tupokee baraka za Bwana. Bwana Mwenyezi na mwenye rehema, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, atubariki na kutulinda. Amen. Tuimbe neema. Neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae na sisi sote. Amen. Mungu awabariki, tuenende kwa amani ya Bwana.